Exclusive interview kupitia Umoja TV, na leo as I promised told you kwamba first time tuliona kuna mwanadada mmoja aliweza kupewa zawadi pale na mgeni rasmi katika hafla kuweza kuwakaribisha wanafunzi wapya katika chuo cha Mbeya University of Science and Technology MUST, inamaanisha hivyo sio? Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sorry, unaitwa nani?
Naitwa Vivian Msamba, nasoma Civil Engineering NT6.
Oh, okay. Wewe uko mwaka ngapi?
Of course niko mwaka wa tatu diploma.
Mwaka wa tatu.
Ndio.
Okay. Kwanza wakumbushe watazamaji wa Umoja TV ile swali ambayo alikuwa amekuuliza mgeni rasmi pale, alafu utajibu kama ulivyojibu pale.
Okay, swali nililoulizwa na mgeni rasmi lilisema hivi kwamba ni changamoto gani ambazo zinawapata wanawake au wasichana vyuoni. Well, majibu yangu yalienda kama hivi. Jibu langu la kwanza lilikuwa linasema kwamba changamoto inayowapata wanawake vyuoni ni kutokuwa na confidence ama kuto kujiamini kwamba wanaweza na it is possible hata mwanamke yoyote kusoma chuo ambacho ni cha kozi yoyote ile, obviously especially engineering. Lakini jibu langu la pili lilikuwa linasema vile kujiamini na kuamini kwamba tunaweza. Of course most of the time watu wengi au fikra nyingi ambazo tunazo ni kwamba wanaume ndo wanaweza kuliko wanawake, lakini for nowadays na of course tumehamasika sana, wanawake tunaweza, na that's why tuko hapa wengi wetu na wengine wapo katika vyuo vingine vyote. Asante.
Okay, wewe unaonyesha kwanza unajiamini sana, ndio maana moja kati ya fact ambazo mgeni rasmi alifanya mpaka akakupa zawadi ilikuwa ni mtoto wa kike mwenyewe pekee kabisa kuweza kupita pale mbele. Vipi, unazungumziaje hiyo kitu?
Yeah, of course ukiongelea confidence ni kitu ambacho na experience nacho kwa sababu from underground, namaanisha primary, secondary, niliweza kusimama mbele za watu na still bado nasimama mbele za watu as a kiongozi wa Mbeya University of Science katika Wizara ya Afya, Mazingira na Chakula.
Okay, kuna wanafunzi mlikuwa mnawakaribisha leo at the first year, sio? Ni kitu gani nani unapenda kuwashauri? Yeah.
Well, kwa wanafunzi wa first year kikubwa ambacho napenda kuwashauri ni kutokata tamaa, kujiamini na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu mwaka wa kwanza kwangu mimi ilikuwa ni juzi tu, lakini leo niko mwaka wa tatu. Kwa hiyo ni kikubwa hicho, kuamini na kujua kwamba everything is possible.
Okay, na kutoa nje ya mada kidogo hivi, nikuulize swali. Unaamini kwamba mahusiano chuoni yanaweza kuharibu ndoto za mwanamke au mwanaume?
Ndiyo, ni kweli. Na naweza kukubaliana na hilo swala kwa sababu wanawake au wanaume wengi wanapokuwa wakiingia katika hilo swala ni kama vile akili na kila kitu ambacho wamekuja kukifanya hapa wanakisahau. Ndio maana wengi huwa wanapotea. Lakini kama unaingia kwenye vitu kama hivyo na unajielewa na unajua nini umekuja kufanya, unaweza ukafanya mahusiano na pia unaweza ukafanya shule na vyote vinaweza vikaenda vizuri in case ukirespect.
Asante sana kwa time yako, lakini pia nikutakie masomo mema.
Asante, nashukuru na nyinyi kazi njema.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 067847.